Ni matumaini yangu kuwa hujambo mwanamichezo mwenzangu na karibu katika mwendelezo wa Mapinduzi Cup kwa siku hii ya leo. Itaendelea katika dimba hili la Amani kwa siku ya leo, wenyeji Azam wakiwakaribisha Yosso Boys. Ungana nasi popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, Tanzania bara na Tanzania visiwani, hata nje ya nchi, kwa kusubscribe na kisha kubonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi. Kama hujasubscribe basi bonyeza hilo neno subscribe na kisha bonyeza hiyo alama ya kengele, na utakuwa umefanya jambo la maana na jambo la msingi, na utakuwa wa kwanza kupata taarifa na matukio yote kuelekea mtanange huu wa siku hii leo. Ni mwendelezo wa Mapinduzi Cup kuelekea hatua ya nusu fainali. Mpaka sasa timu zilizofuzu ni Azam FC amefuzu, lakini kwa siku ya leo anakamilisha ratiba na Yosso Boys, lakini Namungo FC na wenyewe wamefuzu. Vile vile Yanga jana wamefuzu pamoja na mnyama wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wamefuzu. Na katika hatua ya nusu fainali watacheza Yanga na Azam, lakini Namungo watacheza na Simba, ikiwa ni hatua ya nusu fainali Mapinduzi Cup 2022. Tupo hapa kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja popote pale ulipo mwanamichezo. Cha kufanya tu popote pale ulipo itafana itapendeza kama ukiungana nasi popote pale ulipo kwa kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kuwa unapata taarifa mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa. Na matangazo haya yanakujia popote pale ulipo, kama una familia na mwana michezo na mpenda kabumbu. Mechi ya mwisho ya mechi mbili zilizopita za Azam FC, mechi ya kwanza Azam walicheza na Meli 4 City na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini pia akaja kucheza na Namungo akaibuka na ushindi wa bao 1-0, kwa ana alama 6 mkononi. Na siku ya leo anakamilisha ratiba na Yosso Boys kuelekea hatua ya nusu fainali ambapo atacheza na wananchi au timu ya wananchi Young Africans ama Yanga. Na kikosi kilichoaminiwa kwa siku ya leo na mwalimu kuivaa Yosso Boys, kikosi cha Azam kinachoanza ni Mathias Kigonya, Nicolas Wadada, Pascal Msindo, Lusajo Mwaikenda, Agrey Morris ambaye ndio captain wa timu ya Azam FC, Kennedy Mguna, Tepsi Evans, Paul Katema, Charles Zulu, Mudathir Yahya pamoja na Ismaili Azizi. Katika upande wa substitution namuona Wilibo, Manyama, Hamahama, Amoa, Ajibu, Fini, Yahaya, Kola pamoja na Mbombo. Hicho ndicho kikosi kilichoaminiwa na mwalimu kwa siku ya leo kuichakaza Yosso Boys katika dimba hili la Amani, ikiwa ni michuano ya Mapinduzi Cup. Matangazo haya yanakujia popote pale ulipo ukiwa umesubscribe ama ukiwa umeungana nasi kwa njia yoyote ile, utaweza kuyapata popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Tupo hapa live kwa ajili ya kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja tukiwa hapa katika dimba la Amani Stadium, ikiwa ni michuano ya Mapinduzi Cup 2022. Tunarudi break fupi, baada ya pale tutarudi kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja, ikiwa ni simulizi ya sauti kutoka hapa katika dimba la Amani, wenyeji Azam wakiwakaribisha Yosso Boys. Popote pale ulipo subscribe na kisha bonyeza alama kengele, utakuwa wa kwanza kujua nini kinaendelea katika dimba hili la Amani, ikiwa ni Mapinduzi Cup 2022. Tunarudi hivi punde kwa ajili ya kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika dimba la Amani Stadium.